Subscribe Miujiza TV.
Yes bana, tuko na mkurugenzi pia wa Abed Mabati kutokea Dar es Salaam. Hawa ndugu zetu ni wauzaji na wasambazaji wa mabati Tanzania nzima, wanapatikana Buguruni. Lakini pia amekuja Miujiza TV kuzungumza na Watanzania namna ambavyo watu wengi wamekuwa wakidhulumiwa na kupata vitu ambavyo sio bora. Sasa yuko hapa kutoa suluhisho na namna ambavyo anaweza kufanya kuwasaidia Watanzania. Mkurugenzi, habari yako mkurugenzi?
Salama mzee.
Karibu sana Miujiza TV.
Asante sana.
It's first time kufika hapa ofisini kwetu.
Ndiyo bosi.
Na tamani pia kupana zaidi ujitambulishe pia kupitia kamera na vipaza vya Miujiza TV.
Kwa majina naitwa Abedi Hassan, lakini almaarufu naitwa Abedi Mabati. Napatikana Buguruni.
Okay.
Ya Buguruni relini pale. Ndiyo.
Pale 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 Buguruni ndo makao makuu yenu ya Abed Mabati yanapatikana.
Ndiyo.
Sawa, Abed Mabati, ukizungumzia mabati tayari imeshajielezea kwamba ni wauzaji na wasambazaji wa mabati. Na nyie hasa mmebezi kwa mabati ya aina gani pengine labda?
Sisi tuna mabati ya aina yote zote yani. Tuna mabati ya za rangi na bati nyeupe. Zote tunauza.
Eh?
Zote tunauza.
Ah, pale pale ofisini kwenu.
Ndiyo. Nyeupe na za rangi zote tunauza.
Na pengine pia na matawi kwa mikoani?
Matawi ndio tuna mpango huo.
Okay.
Tuna mpango wa kufungua matawi. Ya.
Kuzingatia ubora wa bati. Mtu kuweza kujua kwamba hili bati ni original, hili ni fake. Kipi hasa ambacho mnakuwa mnakiangalia?
Cha kwanza tunaangalia mihuri.
Mihuri.
Yeah. Bati original inakuwa na muhuri.
Mihuri kwa maana kwamba inakuwaje hapo?
Yaani bati original inakuwa ina muhuri wake. Kama ni geji 30 inakuwa na muhuri umeandikwa geji 30. Kama ni bati geji 28 itakuwa na muhuri wa geji 28.
Okay.
Yeah. Kwa bati zingine ambazo hazina mihuri ni bati za vichochoroni, sio bati original. Ndio maana ukichukua bati za vile ukipaua miezi miwili, mwezi mmoja, bati imepauka au bati imetoboka au bati inapata kutu. Ndio.
Na kuweza kujua kwamba ni muhuri original, kama watu wameweza kutengeneza bati fake, nadhani pengine hata kutengeneza muhuri fake si inawezekana?
Hapana. Mihuri, cha kwanza mihuri huwa ni ya moto. Bati original inakuwa muhuri wa moto, huwezi ukatengeneza muhuri wa moto.
Okay.
Ndio.
Na umezungumzia pia kwenye upande wa gauge. Gauge ni nini hasa kwenye upande wa mabati?
Geji tunazungumzia ni uzito. Ndio geji.
Uzito.
Ndio.
Uzito wa bati.
Bati inakuwa ina chuma nyingi, yani zinc inakuwa nyingi zaidi.
Okay, madini ya zinc.
Yeah.
Nasikia kwamba bati nyingi siku hizi wanatumia aluminium, zinc pamoja na chuma. Sasa kuweza kujua kwamba bati nzuri kwa wewe mtaalamu na shauri ni la namna gani hasa kwa watu ambao wanaishi kwenye geography ya hali joto kama Dar es Salaam, mikoa ambayo inakuwa na chumvi lakini pia na joto.
Yaani bati nzuri ni yenye mjumuiko wa vitu vyote, hiyo zinc, aluminium na chuma yenyewe. Lakini inategemeana na mkoa. Mfano sisi ambao tuko Dar es Salaam, bati ya chuma nyingi inakuwa inaleta matatizo kwa sababu inapata kutu kwa haraka. Ndio. Kwa bati nzuri ya kwa mazingira jiografia ya huku Dar ni bati ambayo haina chuma nyingi yani. Bati iwe na chuma tu ya kawaida yani.
Na kwa kwanza labda kwa mtu ambaye anatamani sana, ana mjengo wake anataka kuweka bati za kisasa, zinasema kwamba bati za rangi, na ana kipato kidogo, kwenu nyie Abedi Mabati mnamsaidiaje?
Sisi Abedi Mabati TZ unaweza ukalipia kidogo kidogo. Sisi hata una 5,000 10,000 Tunapokea, wewe leta hela, Ukikamilisha oda yako tunakuletea mzigo wako mpaka nyumbani.
Mnapokea tu. Mambo mengi yatapata. Kwa nyinyi mnapeleka mzigo mpaka nyumbani, site yani.
mpaka nyumbani, Ndio.
Na mimi kuna mtu anawaza kwamba okay, hawa Abedi Mabati nitawatumia fedha zangu. Okay, nitaaminije kwamba wana hizo fedha wanazikusanya na wataniletea mzigo wangu kwa uhakika?
Ya, sisi cha kwanza tutakuandikia invoice.
Okay.
Chochote unachokiingiza tutakiandika. Wewe utaondoka nacho na sisi tutabaki nacho ofisini. Ndio.
Sawa. Tuende kwenye upande wa Namna ambavyo uzalishaji wa mabati unavyokuwa. Mabati mnazalisha hapa nyumbani Tanzania ama pengine labda mnaagiza kutoka nje?
Sisi bati zetu tunazalisha Tanzania, lakini material yanatoka nje. Ndio, material yetu yanatoka China, ila bati zetu zinazalishwa hapa. Kwa hiyo migongo midogo, mipana, vesa, zote zinazalishwa huku, mashine zipo huku huku.
Lugha tata sana ukizungumzia vesa, ni mabati aina gani? Sisi Waswahili bwana, ndugu yangu.
Vesa ni muundo wa vigae.
Oh.
Ndo bati za vesa. Ni muundo wa vigae.
Sisi ni gharama sana zile.
Hapana, haina gharama. But yani ukija kwa Abedi Mabati TZ gharama zake ni nafuu. Yani usisikie tangazo kwa mtu anakuuzia bati ya Vesa labda bei fulani, ukajua ni ukweli, hapana.
Okay.
Wengi wanaongea bei ambazo ni kubwa. Bati zetu, bei zetu zote ni poa.
Kumekuwa na tuhuma nyingi sana mitandaoni, watu wanalalamika kwamba kuibua fedha zao kwa madalali, kwamba wamefikia hatua mpaka wanatengeneza account fake na wanaposti mabati kwa gharama ndogo, watu wanalipia fedha, mwisho wa siku wanakuwa wamepigwa. Nyie Abedi, pengine labda mtu akiwaona kupitia mitandao yenu ya kijamii, nyie mmejitofautisha kwa namna gani na hawa watu ambao wanawaliza Watanzania wengi?
Sisi tuna tofauti kidogo na madalali, sio kidogo sana. Sisi mteja wetu atakayetutafuta tutamwambia afike kwanza ofisini. Akishafika ofisini zeni ndo tutaongea naye. Ni mzigo gani anataka. Ndio maana hapo mwanzo nilikwambia kama mteja yuko mkoani, mkoa wote ule, atatuambia bwana nataka mzigo kiasi fulani. Hata mia yake hatutaki. Ataniambia bwana nataka mzigo kiasi fulani, tutamsafirishia. Akifika tuna gari zetu ambazo tunaita si transporter.
Okay.
Ataitwa, atafuata mzigo wake zena atalipia pesa.
Akimzigo akishapata malipo ndo anafuata baadaye.
Ndio.
Njia nzuri sana hiyo.
Ndio njia ambayo tumejitofautisha na hao wengine.
Kuwainua Tanzania.
Ndio.
Abedi Mabati, mko vizuri Sheikh.
Shukrani.
Sawa, kupitia mitandao pengine ya kijamii, mtu ametazama interview hii pia anatamani kuweza ku link up kujua kwamba kweli hawa ni Abedi Mabati, kwa sababu kuna watu ambao wanaweza kutengeneza account fake na wakaamua kutumia kwa jina kama la Abedi Mabati kulingana na namna ambavyo wameweza kutazama interview hii, wakaamua kukula fedha za Tanzania. Nyinyi pengine account yenu mtu kuthibitisha kwamba kweli hawa ni Abedi Mabati, tofauti yake ni ipi?
Sisi tunajitofautisha na vingi. Akaunti yangu ndio hiyo ya Abedi Mabati TZ. Zeni pia tuna namba za simu ambazo ukipiga unanipata mimi mwenyewe.
Kwa faida ya mtazamaji pia unaweza ukataja mawasiliano yako pia.
Namba yangu ni 0622144862.
Namba nyingine Na namba moja tu.
ni namba moja tu. Mtu asije akakudanganya kuna namba mbili tatu.
Abedi Mabati na namba moja tu.
Namba moja tu.
Hebu irudie tena namba hiyo.
Namba 0622144862.
Kumekuwa na ofa kwenye makampuni mengi hasa hawa ambao wanauza mabati. Kwenu nyie Abedi Mabati mna ofa gani kwa ajili ya wateja wenu hasa kuelekea kipindi hiki cha sikukuu ya Eid pamoja na Easter?
Sisi tuna ofa nyingi. Ofa zetu, cha kwanza tunakusafirishia mzigo bure. Hadi site. Zeni tuna ofa za misumari pakti 10.
Okay.
Kwa mzigo kuanzia bando 5 na kuendelea.
Yeah.
Alafu zeni tuna warranty, hiyo pia ni ofa.
Ni kweli.
Warranty tunatoa. Sisi bati zetu sio bati unachukua labda miezi miwili mitatu zinapauka, hapana. Kwa wateja wangu wote walionunua bati kwa Abedi Mabati TZ wanajua hilo.
Yeah.
Wote wanajua bati nikikupa inakaa muda sana. Tuna warranty miaka 10.
Okay.
Ya na kuendelea.
Na kuna mtu anataka kujenga labda na pengine hawezi hana ujuzi na kupaua bati, anatamani kuweza kupata fundi kumpigia hesabu za bati, hajamwona pia fundi mwaminifu, pengine Abedi Mabati na huduma hiyo?
Ndio.
Ya mafundi?
Sisi tuna mafundi wengi waaminifu na pia bei zao ni nafuu.
Okay.
Yani kama ilivyo sisi bati zetu bei ni nafuu, pia na mafundi bei zao ni nafuu. Nyumba ambayo labda ulikuwa unapauliwa kwa milioni 2 au milioni 1, sisi kwa 500,000 tu.
500,000. Mmevunja vunja bei.
Tumevunja vunja bei.
Lengo ni lipi sasa? Mbona kama mjakaa kifaida sana nyie?
Yani lengo letu sisi ni kuwasaidia watu wapaue. Unajua wengi wao wanaogopa kupaua. Ishu za kupaua mtu anakuwa anapaogopa, mnaona kama ni mlima.
Kupaua sio mlima. Yaani kulingana na vifaa, utanunua vifaa bei rahisi, fundi bei rahisi. Kwa hiyo kutakuwa mna mlima. Cha kwanza nawashukuru Miujiza TV. Ya, cha pili mi nawaomba wateja zangu, karibuni Abedi Mabati TZ, kuna ofa nyingi. Pia bei ni kitonga, hatuna bei. Yaani bei zetu sisi nafuu sana na bati ni quality sana. Wateja wa mikoani, piga simu, mzigo unakuja. Yaani mpaka site, mkoa wowote, sehemu yoyote, piga simu, gari kama itafika huko tutakuletea mpaka ulipo. Karibuni sana Abedi Mabati TZ.
Abedi Mabati TZ. Bwana, mimi naitwa Biva Phrase na Kirumba ndio kodi ya ushindi. Wazungu wanasema kwamba akanana kailekona ndaga fijo ndaga tununu. Asante kwa ndugu zangu Born in Town, kazi yao ni kuuza mavazi ya kila namna. Instagram @bornintown. Tanshukuru baadaye. Nyuma ya kamera amesimama mwanadada Kitoi Ali, nakwambia hiki ni chungu cha shina ngapi? Anaitwa Kipi the Scriber.